Ya, shalom shalom batu ya Mungu na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo niko na ujumbe ambao nataka kuchangia na wewe, na mimi najua kwamba utabarikiwa pamoja na Mungu. Acha tusome Mizali chapitre 29 verset 18. Maneno ya Mungu inasema hivi, 29:18: pahali pasipo maono watu wanaacha kujizuiza, lakini yeye anayeshika sheria ni mwenye furaha. Amen. Neno kubwa ambao nataka niongee na wewe ni kuhusu maono yako wala ndoto yako. Unajua kwa leo, kwa wakati hizi ambazo tuko naishi ndani, watu wana maono lakini hawatumikii ndoto zao. Watu wana mavision, pana vitu ambavyo wanapanga kuwa kesho, pana mambo wanataka kufikia lakini hawayatumikii yale mambo. Neno moja nikwambie, maandiko yanasema hivi ya kwamba mtu mwenye maono wala sehemu ambapo maono iko pana kujizuiza. Nikutaka kusema ni Kiswahili kingine, yaani mahali ambapo maono hakuna hauwezi ukajizuiza. Ndio maana acha nikwambie, mtu anayepeleka ndoto fulani ndani yake anatembea tofauti na watu wengine. Maneno yake, masemi yake na matendo yake ni tofauti na watu wengine. Mtu ambaye iko na ndoto fulani, ana ndoto fulani ambayo anapeleka ndani yake. Wakati wengine wanapita kushoto, yeye huwa anapita kuume, na wakati wengine wanapita kuume, yeye huwa wanapita kushoto. Si kwamba anajitenga nao, hapana. Si kwamba hataki kuchangia na wengine, hapana, lakini inatokana na maono na ndoto ambayo anaipeleka ndani yake. Maandiko nasema ya kwamba mahali ambapo maono iko pana kujizuiza. Nikutaka kutuambia nini? Mtu ambaye anapeleka maono, pana mahali unaweza ukamuona na pana sehemu zingine hautomuona. Si kwamba ana masifa, si kwamba ana kiburi, hapana, lakini maono ambayo anaipeleka, ndoto ambazo zinakaa ndani mwake hazimruhusu kukua kwa hiyo nafasi. Ndio maana utakutana watu wanayopeleka maono wana changamoto mingi sana na wana mitihani mingi kwa sababu ya ndoto zao. Acha nikwambie we mtu ambaye unapeleka ndoto, tambua na ujue ya kwamba wewe ndiye unajua ni ndoto gani wala ni maono gani imo ndani yako, lakini wanaokuzunguka hawaijui, ni wewe ndiye unaijua. Sasa itakuwa vigumu kusema wao wakuelewe. Ndio maana utakutana pa sehemu fulani usitake kuwaridhisha watu, lakini tembea kutokana na ndoto zako. Ni kitu gani unapeleka ndani yako? Mtu wa maono ni mtu ambaye anaishi maisha ya kujiziwia. Hiyo ni kitu cha kwanza. Mtu ambaye anapeleka ndoto fulani ndani yake, maisha yake ni maisha ya kujizuia. Wakati wengine wanafanya kitu fulani ambacho ndoto yake, matarajio yake haimruhusu kufanya, hawezi akakifanya, atajizuiza. Mtu anayepeleka maono, maisha yake ni ya kujizuiza, maisha yake ni ya kutembea ili siku moja afikie ile ndoto, afikie sehemu ambapo anapatazamia. Neno la pili ni hili: mtu anayepeleka maono hatembei gisi ye anataka, lakini anatembea gisi maono yake inahitaji. Nikutaka kusema nini? Maono ya mtu inampatiaka mfumo ya maisha ya kuishi. Maono ya mtu inampatiaka namna ya kuongea. Maono ya mtu inampatiaka namna ya kuishi na watu. Maono ya mtu itakufundisha ni watu gani unaostahili kutembea nao na watu gani usitembee nao. Acha nikwambie, kama mtu anayepeleka ndoto fulani ndani yake ataishi tofauti na wengine na atajitenga na watu fulani kutokana na ndoto anayoipeleka ndani mwake. Shida ni kwamba watu wanashindwa kutumikia ndoto zao. Acha nikwambie, mahali ambapo maono iko pana kujiziwiza. Mtu ambaye anataka kuwa sehemu fulani, anataka fikia viwango fulani, pana sehemu hauwezi ukamkuta, pana sehemu hawezi akaongea, pana sehemu hawezi akaonesha uwepo yake. Si kwamba ana masifa wala kiburi, hapana, lakini maono ambayo anapeleka ndani mwake haimruhusu kufanya hayo mambo.
Ndio maana maandiko nasema ya kwamba mahali ambapo maono iko pana kujizuia. Leo watumishi wa Mungu tunashindwa kujizuia, tunashindwa kujitenga na mambo fulani sababu maono inapotea. Lakini mtumishi ambaye iko na matarajio na kujua kwamba siku moja atatoa ripoti, mtumishi ambaye iko na maono ya kujua kwamba ufalme wa Mungu uko na kuja, pana mambo atajitenga nayo, pana vitu hatafanya. Lakini leo tunashindwa tofautisha watumishi wa Mungu na wale wanaotumikia ulimwengu kwa sababu hawaelewi ni maono gani wanayoipeleka. Lakini naongea na mtu wa ndoto, mtu ambaye anajua ni kitu gani Mungu ameokeza ndani yake, mtu ambaye anajua ni sehemu gani ambapo Mungu anamtuma. Pana vitu inakupasa kujiziwia, pana vitu haustahili kufanya, pana vitu unastahili acha kwa sababu ya ndoto unazozipeleka. Naongea na mtu mmoja nikimwambia ya kwamba maono yako itakupatia mfumo ya kuishi. Maono yako itakupatia watu ambao unastahili kuongea nao, na maono yako itakupatia watu ambao inakupasa kusema nao, watu ambao inakupasa kujizungushia. Watu ambao wanakuzunguka wanaashiria kile ambacho utakachokuwa kesho. Jitahidi kutumikia ndoto zako, jitahidi kufanya bidii, kujiziwiza. Kama unataka tutambue na kujua kwamba pana sehemu uko naelekea, pana vitu kwa sasa utajinyima, pana vitu kwa sasa utaacha, pana vitu kwa sasa utakubali kujitenga navyo, pana sehemu hutofika. Si kwamba haustahili fika, hapana, unastahili, lakini ndoto unayoipeleka haikuruhusu kufika kwa hiyo mahali. Ndoto unayoipeleka haikuruhusu kuongea kila maneno. Ndoto unayoipeleka haikuruhusu kurafikiana na kila mtu. Ndoto unayoipeleka haikuruhusu kucheza kila mchezo. Pana ingine mchezo itakutosha nje ya sehemu ambapo unataka fikia. Pana ingine maneno ukiongea ndani inakutosha nje ya kutumikia ndoto zako. Ndo maana acha nikwambie, si kila mtu ni kwako sharti kuwa rafiki yako. Si kila mtu ndiye anastahili kuingia ndani ya maisha yako. Wengine watu hawana changizo katika maono yako. Sasa watu kama wale hawana umuhimu kwetu. Jitahidi uangalie watu wanaokuzunguka, ni sehemu gani wanakusaidia, ni mahali gani wanakusaidia kwa kutumikia ndoto yako, kwa kufika sehemu ambapo unataka kufikia.
Maandiko iko wazi, inasema ya kwamba.
Sehemu ambapo maono iko pana kujizuiza. Maana yake kitu kinachoonesha ya kwamba huyu mtu anapeleka ndoto fulani, huyu mtu anapeleka maono fulani, ni kujizuiza ambayo tutamuona ndani yake. Yaani ni kutaka kusema ni sharti kwa mtu anayepeleka maono kujitenga na mambo fulani, kujizuiza na vitu fulani, kujizuiza na manafasi fulani. Ni kutaka kusema kwamba mtu anayepeleka maono hatembei kutokana na gisi yeye anavyotaka, bali anatembea kutokana na gisi maono yake inamshurutisha kutembea. Naombea mtu mmoja ambaye iko ananifuata na kunisikiliza. Acha Mungu akupatie nguvu na uwezo ya kutumikia ndoto yako. Kila sehemu ambapo ulikuwa unakosea, naomba siku ya leo neema ya Bwana ianguke juu yako na utumikie ndoto yako. Chochote kilichoinuka na kukutoa nje ya kutumikia ndoto yako, siku ya leo katika jina la Yesu, naomba neema ya Bwana, nguvu za Bwana, Mungu akuvike tena nguvu na upate kutumikia ndoto yako. Ubarikiwe na Mungu. Kama unapenda mafundisho zetu, usikose kuingia YouTube, andika Phaniel Timothy, like, comment na usubscribe, na Mungu atakubariki.